Na mimi kushiriki katika shughuli hii muhimu. Ndugu zangu na Watanzania wenzangu, kama mnavyofahamu, wenzangu walivyosema kwamba bandari zetu hasa bandari ya Dar es Salaam ni lango kubwa sana la uchumi wa nchi yetu. Na kwa kutambua hivyo, serikali yetu katika nyakati tofauti tumewekeza sana kwenye miundombinu mbalimbali katika bandari ya Dar es Salaam, na tutaendelea kuwekeza kwa kiwango kikubwa kuhakikisha sasa tunaweka mazingira mazuri sana kwa ajili ya ukuaji wa uchumi kupitia bandari zetu Tanzania. Kama mnavyofahamu, bandari hii tuliopo leo tumefanya maboresho makubwa. Tulikuwa na mradi mkubwa ambao serikali takriban imetumia shilingi trilioni 1, ambao hiyo ni awamu ya kwanza kwa ajili ya kujenga hii gati zero tulioko hapa, kukarabati gati namba 1 mpaka namba 7, na leo gati hii sasa ziko tayari. Kukarabati au kujenga gati hii pamoja na kukarabati gati namba 1 mpaka namba 7 ni jambo muhimu, lakini kitu muhimu kinachotakiwa ambacho tunaendelea kusema kila mara ni kufanya dredging, kuongeza kina cha maji cha lango letu. Na mradi huo ndio sasa umeanza, ambao tunafanya kwanza kufanya dredging, kuongeza kina cha maji na pia kutanua lango hili hapa, pamoja na kuongeza tunasema ile turning basin kwa ajili ya meli kubwa sasa ziweze kuzungumka au kugeuza. Na mradi huu unatumia takriban shilingi bilioni 210. Hatukuishia hapa tu, lakini bandari ya Tanga kuna mradi mkubwa unaendelea ambao tuna fezi mbili zimefanyika. Fezi ya kwanza takriban shilingi bilioni 176 na fedha ya pili nafikiri karibuni shilingi bilioni 200 zinaendelea. Tumefanya kazi hiyo vile vile bandari ya Mtwara na bandari nyingine nyingi hapa Tanzania. Tunafanya uboreshaji kuhakikisha kwamba bandari zote hizi zinafanya kazi kwa kiwango kinachotakiwa. Ndugu wanahabari pamoja na viongozi na wafanyakazi wa bandari, kufanya miundombinu yote hii inasaidia, lakini haisaidii kwa asilimia kubwa. Tumetengeneza miundombinu ya kisasa, lakini bila vifaa vya kisasa haiwezekani. Tumejenga magati, tumejenga kila kitu, tumeboresha, lakini mpaka juzi tulivyosikia kulikuwa na vifaa vichache. Na hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya bandari kwa muda mrefu. Bandari tulifanya mambo yote, lakini tulishindwa kuwekeza kwenye vifaa. Leo hii nimefarajika sana kuona sasa tumeanza vizuri. Kuona sasa tumeanza vizuri. Leo tunazindua vifaa ambavyo vitagharimu takriban shilingi bilioni 25. Reach stacker 7 hizi, halafu kuna pilot boats zile, halafu kuna crane. Ni vifaa muhimu sana. Ninaamini baada ya kuanza na vifaa hivi hata performance, usanifu wetu au ufanisi wetu utaongezeka. Tulivyokuwa jana haitokuwa leo au haitokuwa kesho. Hiyo ni muhimu sana. Na nimefarajika kwamba kuna vifaa vingi tayari tuko katika mpango ambavyo tunategemea hivi karibuni tutaanza kuagiza vifaa vya zaidi ya shilingi bilioni 210 imeshaagizwa, na pia mnaomba fedha serikalini takriban bilioni 290 ambao sisi serikali tuko tayari tutatoa fedha hilo ili tuhakikishe kwamba sasa bandari yetu ya Dar es Salaam inaleta mafanikio makubwa. Ikifanikiwa bandari hii, tunajua wadau wote watafanikiwa. Kwa vile leo tunazindua vifaa hivi, lakini tunataka kesho mabadiliko yaanze kutokea. Juzi mulikuwa na reach stake 2, lakini kazi ilifanyika. Leo muna reach stake ngapi? 7. Tunataka tuone tofauti baina ya 1 ama 2 na 7. Kama hatukuona tofauti, na tofauti hiyo tutaiona kupitia wadau wetu mbalimbali. Tunasikia, tutasikia kwa wananchi hapo, watu wanaokuja kuchukua huduma, tutasikia mabadiliko. Kwa hivyo tunaomba tu, mmepata vifaa hivi, sasa tujipange na tuone hayo mabadiliko. Itakuwa jambo ambalo si zuri kama tumewekeza pesa hizo zote karibuni bilioni 25, lakini mabadiliko hatuyaoni.
Lakini ndani ya moyo wangu sina wasiwasi kwamba bandari mtafanya mabadiliko hayo. Uwezo mnao, nia mnao, na sisi serikali tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunaleta vifaa kama hivi. Ndugu zangu, vifaa vipo sasa, bandari imeboreshwa, lakini bado nataka tuwekeze zaidi kwenye mambo ya TEHAMA. Kama unachukua muda mrefu kufanya shughuli zako, pia haitoleta ufanisi mkubwa. Lakini tukiboresha kwenye miundombinu ya TEHAMA, tukiboresha kwenye vifaa na tukifanya ukarabati au uboresho wa bandari yetu, tutaweza kufanya vizuri zaidi. Ninaamini kwa muda mrefu mimi nilikuwa na ndoto ya kuweza kupata mapato ya shilingi trilioni 1. Muda mrefu, miaka 3 iliyopita nimezungumza hii. Na hata juzi nilipokuja maneno yangu ndio hayo hayo. Lakini sasa nimeanza kuona mwangaza. Sasa nimeanza kuona tunaenda wapi. Ninaamini kwa spirit ya mtendaji mkuu, kwa spirit yenu nyinyi wenyewe, pamoja na ushirikiano wenu na wadau wote kwa pamoja, tutafika huko tunakokwenda kwa trilioni 1 kwa mwaka. Na sina wasiwasi mimi. Lakini na jambo muhimu hapa ni ushirikiano. Bila ushirikiano, bila nyinyi kumpatia ushirikiano mtendaji mkuu, na bila mtendaji mkuu kutoa ushirikiano kwenu, hatutofika trilioni 1. Itakuwa wimbo tu. Lakini narejea tena, ndani ya moyo wangu sina wasiwasi, trilioni 1 tumefika. Leo tutazindua vifaa hivi. Vifaa hivi tumeambiwa vina gharama kubwa, lakini baadhi ya watu wanaofanya kwenye vifaa hivi naomba tuangalie vizuri. Hii mashine inagharimu sijui moja ya shilingi bilioni ngapi, Eric? Eric, kila mashine moja ya shilingi bilioni ngapi? Kama bilioni 1. Operator anayekwenda kule yuko part time, sio sahihi. Lazima tuhakikishe kwamba operator ambao wanafaa vifanya wanaoendesha vifaa hivi na wao tuangalie vizuri, ni muhimu sana. Huwezi kumpa mtu mali yako ya shilingi trilioni 1, lakini siku leo mara leo aje kazini, kesho haji kazini, sio sahihi. Nafikiri Eric una wajibu mkubwa. Vinginevyo vifaa hivi baada ya muda tutaona vimepotea tu. Kwa hivyo naamini Eric, ukijipanga na jipanga, na sisi serikali tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba wafanyakazi hao lazima tuangalie vizuri. Tuangalie, naamini tukiangalia vizuri na wao watajitoa nafsi wao kulinda vifaa hivi. Na wakiweza kulinda vifaa hivi, ninaamini hiyo trilioni 1 tunaizungumza tutaifikia. Ninaamini wadau wetu wa hapa Tanzania na nchi za jirani watafurahi zaidi, na meli nyingi zitaingia na mzigo mwingi utaingia na uchumi wa nchi yetu utakuwa sana. Kwa vile Eric hapa una jukumu kubwa, na naomba unipe ripoti, tulishalizungumza hili, naomba ulifanyie kazi, uniletee ripoti kwamba wanaofanya kazi kwenye vifaa hivi vya bandari lazima tuangalie vizuri ili tuhakikishe kwamba vifaa hivi sasa vinadumu muda mrefu.